Alafu kwa sema The Joint mlianza kuisikiza mkiwa kole, kwa kole gani?
Before niingie kole, mi niliendanga Computer Pride, nikaenda KCA, alafu nikaenda Computer Learning Center, nikaenda Penya Academy,
Yeah. Yeah.
nikaduka course fulani ka Harvard.
Oh, okay. Oh, Penya Academy.
Hii Sauti Academy, Natalie yenye ilianzishangwa na kina Ninka.
Oh, yeah.
Nikafanya course hapo ya music business artist management.
So hiyo time uli cross paths na Sauti Sol 'cause watu kila mtu Sauti Sol alipitia Penya.
Unajua wase walikuwa shaenda hiyo time ndio Natalie alikuwa ameanza kumanage Heart the Band.
Oh, walikuwa. Eh.
But kwa nimekutana na watu kama kina Fee, Third Hand Music. Kuna wase nilikutana nao wenye naona sasa wanakamkama.
Yeah.
But ule mother pia aliniekanga discipline. Achekagi na wasanii.
Oh, huyo sani Natalie.
Natalie Lukane.
Oh. Eh.
Ule achekagi na msanii. Uchelewe dakika moja, rudi home, ungeamka 10 minutes early. Ajalishi umetoka pia tumetembea kutoka Huruma, rudi mguu.
Oh.
Kesho amka mapema kidogo.
Oh, hiyo ni poa.
Si unataja tumefika mapema?
Yeah, yenyewe mmefika mapema.
Ni hiyo discipline.
Yeah, hiyo discipline ni muhimu. Although nini, sasa unajua ingekuwa ati chuo bado ziko open, maybe hamngefika. Unajua hivyo? Ushai notice kuna kuwa na traffic chuo ikikuwa ama nyinyi mngetoka saa earlier.
Mimi hata sijuangi shule zikifungwa isipokuwa ya mtoi wangu. Sasa ukiniambia juu high school, mtoi wangu najua alifunga.
Oh, nini kuna kuwa na hiyo phenomenon.
But yenyewe kuna ka discipline fulani na mkuru. Waga nimetambua na lini. Unajua kuna wale wasi wana kutrusting, wanakuamini. Sema kama Chris. Kuna msanii anaitangwa Kims.
Yeah.
Kims alikuwa na managing wakuu. Wakifanyanga Simba na Vigeti. Venye alikujanga akashikwa na cancer ya kidney.
Yeah.
Lakini msanii alibelieve in, yani kuna ule mtu kubelieve in wewe, like ana, unajua industry ilikuwanga tu iko poa. So kuna ule msanii anakushenyewe, tuliko naye naweza tembea. The same na mse amenimaliza like 10 years tunaachana, rudi, we are here now.
Yeah. Wacha hata tutakaa tumalizie na hiyo story. Na alafu buda inakaa itabidi ukuje kitu kwa nini leo kwa tumedecide. Elijah akifika mapema tunaanza mapema. But sasa unajua pia siwezi kublame kwa siku kuambia ukuje mapema, but nimenotice hiyo nikwambia ukuje 8.
Kwa nini uliniambia nikuje 8? Kwa nini nimekuja? Nimekuja 7:30.
Sasa nafikiria wetu kuna nafaa kuanza na wewe 7, but ni poa tu. Wacha tusikie nini kadhaa alafu turudi.
Kweli. Ndoto za mkwanja.
Ndoto za mkwanja. Yeah, ndoto za mkwanja lazima tukuwe nazo. Sijua mkwanja ndio inafanya tunaamka asubuhi tunabaki tumegrind ku grind, si ndio?
Vile nafaa.
Alafu hii nini tu kuna vile imeenda haraka sana. Itabidi tu nibaki nimekuinvite tena. Maybe we have a longer session than this because nimenotice jo buda pia kuna stories kibao. Zile na find zikiwa interesting. Kama kuna story moja kuna patia saizi juu ya Coast. Mshaendaga Coast na best yangu Moji. Shout out to Moji akiwa masai za Ujerumani.
Moje bana.
Anakuanga Hanover, si ndio?
Baba Jazz.
Yeah.
Tulienda Coast, inaitwa Pwani Vina. Big up mjeshi wangu Flames Mshamba Mwenza.
Yeah.
Tash, rest in peace. Ni Grace. Tulienda hivyo mtu nne kwanza tukachafua kwa basi karibu tuchujwe.
Yeah.
Tufike tukutane na majanki. Yeah.
Oh.
Something strange.
Yeah. So Coast hiyo shida ni bigi sana, si ndio?
Yeah. By the way, ni shida heartbreaking. Siku ya kugonga ukishangilia ama ukicheka.
Yeah.
Na kitu pia ilinikatianga, tena ilinikatiaga ni pia wasanii kwa hiyo form. Unaona? Unajua hata mmoja alikuwa akituambia ni aje? Usipatiwe shada na mtu hapa ama fegi, uchukue tu.
Yeah. Yeah, Coast inakuwaga hivyo, yeah.
Kwanza hiyo area mtu hapa na sipingi, mimi sitaki kuwa tribalist kama nini. Ile kitu ilinikachanga sasa zaidi kabisa. Kuna place tulipelekagwa. Tua tu.
Yeah.
Kule kunauzwa kichuri, madre, mabugizi, hizo stuff zote zenye zinaharibu mtu. Zinauzwa na wasapere huku tu. Hata si watu wa Coast. Yaani mtu ametoka huku kote, yaani ukatupisha rada mamjeshi na huko. Lakini hiyo kitu ilinikatiaga.
So unajua shida waga ni shida ya grind ni unajua tunaishi kwa society ile it's get rich by all means necessary. So huwezi.
Yaani nilikuwa na expect nikutane na Maitaliano ama Waarabu.
Oh.
Yaani unapata mtu anakuongelesha tu Kisapere unaisikia tu. Like huyo mtu si wa huko. Na yeye mwenyewe hayuko haya.
But iko busy.
Ako base.
Iko busy. Unajua sasa hizi vitu ni vile usemaga prevention is better than cure. Usiingie hiyo story.
Bana, usiingie hiyo story, si tafadhali.
Ukiingia jo kutoka ni hard sana.
Kutoka ngori.
Alafu pia unasema kuna club moja mlienda mjo mkasema chant down Babylon.
Yeah, hiyo ilikuwa wapi tena?
Si huko tu mtu hapa.
Yeah.
Tumepiga tu mnazi huko atushike, si tumezoea kamnangu hapa mtaani.
Yeah.
Yes, tuone hata tu hii iko na flag, hii iko na flag ya kirasta, hata tuingie hapa.
Yeah.
We. Jamaa anakuja kifua kavu, ako na six pack imekasirika, sura ni ya mdemu, mwili ni ya jamaa, amesagma, trao iko huku chini ya tanyo huku.
Yeah.
Alafu anataka kukushika. Wey.
Na wewe ni rapper.
Ai, na venye watambuagi hiyo area, unaona?
Yeah.
Sasa mimi naenda kwa choo kunyora. Kuna mjamaa alikuja tu kunigota, hata sijui alikuwa anasema, sijui alinigota ama alinifanya nini, sikutaka kujua.
Yeah. Ni kutoka.
Lakini unajua tuko na jeshi pale, tuko na Flemo, tuko na Tasha, watambui. Tuko na Nigres wanga kichwa mbaya.
Yeah. Oh, okay.
Ilibidi kanuke, lakini hivyo hivyo kuna watu walipata tu show hapo hivyo tu bado. Ndio vile kamenukishwa, lakini kila mtu na maisha yake. Ukitaka kufanya hivi fanya hivi, ukitaka kufanya hivi fanya hivi.
Yeah. Yeah, I think hata tutaimalizia on that note. Vile umesema kila mtu na maisha yake, but haraka haraka ambia wasee juu ya projects zako na place wanaweza zipata.
Kuna album inaitwa Born Free.
Yeah.
Iko kwa social media, ukitaka pia naweza kuuzia.
Yeah. Yeah.
Niko na album nimedu Oxido, Feel Hood and niko kwa duo inaitwa Fatari.
Yeah.
Kuna album yangu nimeanza. Kuna msanii anaitwa AJ tunadu album.
Yeah.
Kuna Jungle tunadu album.
Yeah.
Yaani nikiwapatia maalbum ni wewe utakuwa unachagua unataka kubuy gani ama ubuy zote tu.
Okay. Wacha tuache tu on that note, lakini vile nimesema jo, nimepromise lazima tupatane tena. Time yangu ya kuhepa na chikijo time imefika.
Yeah.
So kama kawaida usisahau Tuesday to Thursday tutapatana 7 p.m. to 9 p.m. tukisema Eko Nene. So yeah, ni time yetu ya kuhepa na lazima tu tuseme hivyo Eko Nene.
Hujaacha tukubig up.
Yeah?
Hujaacha tukubig up mzee. By the way, Mwaf, si mchezo. Yenyewe leo nimekuona tuko hapa.
Azizi, ni poa. Next time tutapiga story.
Labda huwezi elewa. Labda huwezi elewa.
Bwana.
Huwezi elewa from back then.
Kuelewa ni back then ni wewe.
Like what who Mwafreeka exactly who he was, like who he is up to now.